Tanzania ni kualika katika msimu mwingine mpya kabisa wa kihabari hapa Clouds Habari. Mimi ni Godfrey Kusolwa, na kabla ya kukwambia kile ambacho tutakuwa nacho leo, pengine nipo na mwenzangu Fatma Likwata. Mambo vipi ya Jumatano, hasa leo hii kukiwa na taarifa kubwa kabisa tochi yetu kimemulika kuhusiana na ongezeko la wagonjwa wa COVID-19. Hivi Fatma, nikiwa na kualika hapa, unaweza ukazungumziaje hali hii?
Mambo poa kabisa Kusolwa, lakini ongezeko la wagonjwa wa corona mpaka kufikia 88 linaonyesha kwamba ni jinsi gani tatizo hili lipo kwa kiasi kikubwa. Kwa ni jukumu la kila Mtanzania kuendelea kuchukua tahadhari zaidi ya vile ilivyokuwa mara ya kwanza, kuwasikiliza wataalamu wetu wanatuambia nini, lakini pia kusikiliza serikali wanatoa matamko gani kipindi hiki ambacho tupo katika janga hili kubwa la virusi vya corona duniani kote.
Na najua basi tahadhari inaendelea kuzingatiwa hasa kwa kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya. Ndio Fatma?
Ndiyo kabisa, wataalamu husika, lakini pia na serikali ambao ndio wamekuwa watoa tamko la mwisho, wanaweza kuzungumza hivyo kwa sababu wao ndio kila kitu, yani tamko lao sisi wananchi wa kawaida ni kutekeleza tu. Ndio.
Basi Mtanzania, kaa hapo hapo kwa sababu tunayo mengi ya kuweza kukuhabarisha kupitia Habari Clouds, na kikubwa tunaye katika msimu mpya mgeni Tochi, lakini 101 live, Uchumi Zone, hali kadhalika na viwanjani, ambapo kama ambavyo Fatma Likwata anazungumza, lakini tutakuwa naye baadaye katika kukupeleka viwanjani. Sasa kaa nasi, hasa kikubwa tukianza kwa kwanza kumulika tochi, tukipita pande mbalimbali za dunia kuanzia ndani ya Jamhuri. Nawasha tochi yangu leo kwa kwanza kuangazia wagonjwa wa COVID-19 ambao imedaiwa ama imeelezwa wameongezeka nchini kwa mujibu wa sampuli zilizopimwa katika maabara ya taifa ya jamii, ambapo Aprili 14 na 15 wizara imeeleza kuwepo na wagonjwa wapya 29. Sofia Kesi anakuja zaidi na ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Taarifa hiyo inaeleza kuwa wagonjwa wote ni Watanzania, kati yao 26 ni kutoka Dar es Salaam, wawili wao mkoani Mwanza na mmoja yuko mkoani Kilimanjaro. Hadi kufikia leo jumla ya watu 88 wamepata maambukizi ya COVID-19 nchini. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Wakati huo huo, mkoa wa Dar es Salaam umetangaza vituo 24 kwa ajili ya uchunguzi kwa wahisiwa wanaokidhi vigezo vya tafsiri ya ugonjwa ili wachukuliwe sampuli zao. Vituo hivyo havitatumika kupima sampuli, badala yake vitatumika kukusanya sampuli za wahisiwa tu ili kuepusha wahisiwa kuchangamana na watu wengine na kusababisha kusambaa kwa virusi hivyo. Vituo hivyo: wilaya ya Kinondoni vituo 6, wilaya ya Ilala vituo 8, wilaya ya Temeke vituo 4, wilaya ya Ubungo vituo 4 na wilaya ya Kigamboni vituo 3.
Majira fulani leo nilikuwa napita pita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nikawa naona watu wana mfano kwenye WhatsApp wanaelezea maeneo ambayo kikweli ukipita ni kama kuna athari zaidi. Sasa tukajaribu kufuatilia pia, tukamulika kwenye tochi na kuona namna ambavyo taarifa ilivyo. Hebu tuende kwenye studio kuona ni maeneo gani hasa ambayo mtu pengine anaweza kupata maambukizi kwa kiwango cha juu, kati na cha chini, tukimulika katika tochi.
Wakati suala la kuenea kwa virusi vya korona hapa nchini likichukua sura mpya kwa maana ya maambukizi kuongezeka, mamlaka husika zimeendelea kuwataka Watanzania kuchukua tahadhari. Ifuatayo ni orodha ya maeneo ambayo mtu anaweza kujiweka katika hatari kwa kiwango cha juu: sehemu zenye mikusanyiko kama vile mikutano, harusi na misiba, kwenye minada ama sokoni, pia saluni, hospitali, kwenye michezo, lakini pia hotelini ama vituo vya mabasi. Hayo maeneo na mengineyo yanayofanana na hayo yanamuweka mtu katika hatari kubwa ya kupata maambukizi. Maeneo mengine ambayo hatari ni kwa kiwango cha wastani ni pamoja na masoko ya kisasa maarufu supermarkets, kutembelea ndugu, usafiri wa umma, mahojiano ya ana kwa ana. Pia kuna maeneo ama eneo la tatu ambalo mtu anaweza kujiweka katika hatari ndogo ya kupata maambukizi ni pamoja na kubaki nyumbani na usafiri binafsi.
Hayo ni baadhi ya maeneo, na sisi tunaendelea kukupa elimu tu. Kikubwa ni kuendelea kubaki katika eneo ambalo ni salama, lisilokuwa na mkusanyiko usiokuwa wa lazima. Tukiachana basi na corona, najua baadaye tutasoma maoni yako kuhusiana na habari hiyo ya swala la corona ama janga la corona. Tuangalie tukio lingine katika Tochi. Ni abiria 20 wamefariki dunia katika ajali iliyotokea mapema leo wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Taarifa ya Rajab Chwaya inasomwa na Sofia Kesi.
Ajali hiyo imehusisha lori la mizigo aina ya Scania lenye namba za usajili T865 DQJ pamoja na basi aina ya Mitsubishi Rosa lenye namba za usajili T102 DSW lililokuwa likitokea kijiji cha Magawa wilaya Mkuranga mkoani Pwani kuelekea Dar es Salaam. Ajali hiyo pia imesababisha watu 18 kujeruhiwa. Kwa sasa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Mkuranga pamoja na hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na hii ni kauli ya mrakibu wa polisi ambaye pia ni mwanasheria wa jeshi la polisi nchini.
Kimsingi dereva wa Mitsubishi Rosa alishindwa kutumia udereva wa kujihami, yaani defensive driving, ili kuhakikisha anakuwa salama pamoja na abiria yake. Matokeo yake akakutana uso kwa uso na hiyo gari kubwa na kusababisha ajali mbaya mbaya kabisa iliyopelekea vifo vya Watanzania takriban 17 papo kwa papo, lakini wengine majeruhi wakaendelea kuongezeka kupoteza maisha mpaka kufikia 20 na kusababisha majeruhi 18.
Mashuhuda wakatumia kipaza sauti cha Clouds Habari kuelezea kile walichokishuhudia.
Hili eneo kwanza lina hospitali kubwa. Hili eneo lina pundamilia ambayo inaonyesha kwamba ukifika hapa usimame, halafu ndipo uweze kuna au punguze mwendo. Unaona, lakini hawa madereva hawakuzingatia hilo jambo.
Madereva wanavyokuwa barabarani wawe makini, kwa sababu kama ajali hii iliyotokea inaonekana kwamba hizi gari zilikuwa spidi.
Baada ya kuvuka barabara, nilisikia mshindo mkubwa wa magari. Hiyo gari ya Costa ambayo ilikuwa inatokea huko Magawa na gari hiyo ambayo ipo hapo zilikuja ziligongana. Baada ya kugongana, hii Costa ilikuwa mwendo kasi sana. Kwa hiyo baada ya kugongana, baadaye watu walianza angalau kuanza kulalamika.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu waliofariki katika ajali hiyo. Aidha, Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha vinachukua hatua madhubuti za kuzuia ajali za barabarani na amewataka madereva wote wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na uharibifu wa mali.
Asante Sofia, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wote waliofariki dunia kutokana na ajali hiyo, na Mwenyezi Mungu azipumzishie roho zao mahali panapostahili, na majeruhi wapone waendelee kulitumikia taifa. Tupae sasa duniani huko. Tochi yetu inamulika Rais wa Marekani Donald Trump. Yeye mapema leo amesema uongozi wake utasitisha ufadhili wa shirika la afya duniani WHO. Na taarifa kamili kuhusu sakata hilo inasomwa kutoka studio.
Amesema WHO imeshindwa kufanya majukumu yake muhimu katika kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Amelishutumu pia Umoja wa Mataifa kwa kutoweza kukabiliana na kusambaa kwa janga hili ambalo lilianzia nchini China na linapaswa pia Umoja wa Mataifa kulaumiwa. Amenukuliwa akisisitiza kwamba ninawapa mwongozo utawala wangu kusitisha ufadhili wakati shirika la afya duniani likiwa linachunguzwa katika majukumu yake ambayo wameshindwa kuyatimiza katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Marekani ni mfadhili mkubwa wa WHO anayetoa ufadhili wa kiasi cha dola milioni 400 ambayo ni sawa na asilimia 15 ya bajeti yake kwa mwaka jana. Ananukuliwa tena akisema mlipuko huu wa ugonjwa wa COVID-19 unatia wasiwasi kama ukarimu wa Marekani umepewa kipaumbele sahihi au la. Wiki iliyopita mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Adhanom alitetea kazi ya shirika hilo na kutoa wito wa kusitishwa kwa siasa katika mlipuko wa virusi vya korona. Anasema, tunasaidia kila taifa, hatuna upendeleo wowote. Vitu muhimu vipewe kipaumbele na tafadhalini wekeni siasa karantini, aliomba katika matamshi yaliyoonekana kumjibu Trump. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Baada ya hoja ya Marekani, amelitetea Shirika la Afya Ulimwenguni. Alieleza kuwa mlipuko wa virusi vya korona ni kama jambo lisilo la kawaida na kusema kwamba uchunguzi wowote kuhusu jinsi unavyoangaziwa ni suala la siku zijazo. Anasema wakati huu ni wakati wa umoja kwa jamii ya kimataifa kufanya kazi kwa umoja kuzuia kuenea kwa virusi hivi na madhara yake. Anamaliza hivyo Antonio Guterres.
Haya ndio majibu hayo aliyopata Rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na janga la corona, Marekani ikijitetea. Kwa sasa tunaliweka ama tunaiweka tochi kando, tuangalie sasa kipengele cha mwewe. Mwewe leo kapita wapi, kaona nini? Hatusiti kumleta kwako, huyu hapa.
Jamani hili halivumiliki tena, kwani mkiliacha hivi mtawaua watu kwa presha bure, kwani kitendo mnachofanya hapa sio cha kiungwana na kitaleta uonevu tu kwa wakazi hawa wa mtaa wa Kurasini Mpya hapa Mbagala jijini Dar es Salaam. Hivi ni nani aliyewaambia kwamba viwanda ni bora zaidi kuliko usalama wa wakazi hawa ambao kwao wakisikia tu mvua wanaacha vitanda na kukimbilia ndani? Kwani kabla hamjajenga mtaro huu unaokusanya maji kutoka kwenye viwanda vyenu, hali hapa ilikuwa shwari. Yaani eneo hili, mtaa ambao sasa limegeuka shimo, ilikuwa barabara inayopita magari kuelekea kwenye makazi ya watu, lakini kwa sasa inaishia hapa, baada ya maji yanayotoka kwenye viwanda hivi kutishia uwepo wa nyumba hizi na kuzifanya ziwe juu ya gema. Kwa nini mnawaumiza hivi jamani? Wamewakosea nini watu hawa? Hivi sio uonevu huu? Kwa nini msielekeze maji haya kunakostahili? Ndiyo maana Mwewe anasema mtawaua watu kwa presha. Lakini kabla hajaondoka hapa, Mwewe anakushirikisha hili analoliona hapa. Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa wa Kurasini, yaani hapo kwenye rabsha hii, lakini wao wako tuli kama maji ya mtungi, wala hawaoni kama linalokuja ni janga. Kutoka mtaa wa Kurasini Mpya Mbagala jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake.
Tafadhali endelea kukaa nasi. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusorwa.